Ni wasaa wa kupepeta kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, madirekta, maproducer na wadau mbalimbali wa mziki wa asili, Hapa utakutana na Mwamba Senior Engineer Parakyaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.
Unajigawa vipi? Umeniambia na familia. Unajigawa vipi kwenye familia na muziki?
Kwenye familia ni hali ya kawaida kwa sababu ile ni kazi kama kazi zingine. Naenda kwenye mziki narudi kwenye familia yangu. Na majukumu ya kifamilia yanaendelea kama kawaida.
Vipi kwenye huu muziki uliochagua, muziki wa asili, nasikia bila aka kanchembo nini? Hamna kila kitu. Yana ukweli haya?
Yale naweza nikasema pengine ni maneno tu, ni kama ambavyo unavyosikia hata wasanii wa sasa hivi. Kwa sababu hata mpaka mimi nashindwa hata kuelewa kwamba ni kwa nini watu wanasema kwamba wasanii wa Kisukuma wanapenda sana madawa. Unakuta mwingine anaongea tu madawa, unakuta hata dawa hajui. Lakini yale ni majigambo tu, yani ni kama vile ka msemo fulani ka kupitiamo.
Kwa hiyo waga mnatunyoosha tu kutuogopesha au?
Wengine waga wako serious, lakini huwezi ukajua sasa katika kila mmoja na mawazo yake.
Kuna mmoja mimi niliongea naye akasema ukiniletea za kuleta na kushusha.
Wengine wanaongea huwezi ukajua kwa sababu kila mtu na mzizi wake na kila mtu na alikotoka. Huwezi ukajua kwamba ukatoka wapi na kila mtu waga na mawazo yake.
Ni nani alikuvutia kufanya mziki wa asili na sio mziki mwingine?
Muziki wa asili naweza nikasema kwamba katika chimbuko letu sisi upande wa baba na mama, wakina babu kule walikuwa ni waimbaji sana ambao wanasema kwa Wasukuma kwamba baba nkuru walikuwa ni wapiga nendere sana wale wazee. Sasa na mimi ndo nahisi labda ndo ule mzizi sasa chimbuko hilo hilo. Sikuvutiwa, lakini zile ndoto tu zilivyoanza kuingia na mimi ndo nikaanza kuimba hivyo hivyo mdogo mdogo.
Wasanii ambao wapo kwenye form sasa hivi unawatizama kama mfano wako ni kina nani? Kuna msanii mmoja kama kuna muda kama unamfuata hivi, kama anakuja kama anakataa, kama anakuja anakataa. Ni wasanii wapi wanakuvutia kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi wasanii wanaonivutia
Kama unatamani hata kushirikiana nao wakati mwingine kufanya nao collab.
Kuna huyu Kisima na Gudegude pamoja na Budagala. Ndio natamani nifanye nao collab pamoja na Bahati Bugalama.
Kwa nini hao?
Ni kwa sababu si unajua sisi wasanii waga tunaangalia kwamba nikifanya hiki kitu kinawezekana au hamna. Ni kwa sababu sasa pale unamwangalia na mtu kwamba nani atakubali hata kunisupport. Si unajua makazi ya siku hizi kusapotiana hapo ni kazi ngumu. Ila wale watu mimi natamani na mimi wangenibeba na mimi nikawa hata kama wao. Ingekuwa vizuri.
Kuna wengine wanalalamika kusema wakiwabeba baadhi ya wasanii wanakuwa wana ile moyo wa shukrani. Yaani unasikia tenda wema afu nenda zako, mimi inakuwa ile shukrani ya punde na kwa mateke.
Hiyo na yenyewe ipo, lakini ni kama kitu ambacho nikisema kwamba yale waga ni mawazo ya mtu. Kweli unaweza ukamtendea kizuri, lakini malipo yake ikawa kweli ndo mateke, shukrani ya punda ni mateke. Wasukuma wanasemaga marambi. Sasa ndio unaenda unakutana na ile marambi sasa. Lakini ile waga ni akili ya mtu na mawazo ya mtu.
Na unatamani ama una lengo ama unatamani kufika sehemu ipi kama kina nani pengine, ama kuna njia ipi ama kuna sehemu ipi unatamani kufika kwa sasa hivi kwenye kazi yako?
Kwenye kazi yangu kwa sasa hivi tamani tu na mimi niwe wasanii, niwe kama wasanii wale wengine. Mfano kama wakina Bahati Bugalama, wakina Gudegude. Na mimi natamani niwe hivyo.
Vipi unawachukuliaje wale wenye tabia kukatisha tamaa, utasikia anapoteza tu muda? Ukikutana na kauli kama hizo wewe unachukulia vipi?
Au ukikutana na kauli kama hizo, kwangu mimi nasema kwamba ni kawaida tu, kwa sababu kusemu ilianza tangia zamani, hata enzi za mababu walikuwa wanasema tu. Kwa hiyo mtu akiwa anakusema atasema, atachoka au atasema usiku utafika, ataenda kulala na atakuacha unafanya kazi yako.
Haya, mtazamaji wa Ndikilo Media, umemsikia Lukubha Lomweli hapa, bado tunapiga naye story mbili tatu na tunajaribu kufahamu nje ya ndani, nje na ndani ya kwake. Ni vitu vipi hasa hasa unapendelea?
Vitu ambavyo napendelea, sema tu kwamba mimi ni kazi yangu ya muziki na kutaka tu na mimi masuala yangu yaende kama kawaida, yaende kama wenzangu.
Vipi akipatikana mtu akataka kukushika mkono asimame kama mdhamini, uko tayari kwa hili?
Kwa hiyo niko tayari, lakini sasa inatokana na mazungumzo kwamba tunazungumza tunafikiana hatua gani, kwa sababu sio kwamba eti nije nipate wa kunidhamini anitoe tena kwangu sijui anipeleke wapi, hiyo nishakataa.
Kwa hiyo hutaki. Kwa hiyo akipatikana kwamba bwana mdhamini akwambia bwana mimi Kwa labda uko unapigia studio za Sengerema au unapigia studio za Nyeunge huko ama studio za Mwanza kama Makisesa huko ama Bariadi ama Kahama.
Kama kupiga naenda kupiga, si ni kwenda kupiga na kurudi nyumbani. Sio kwamba ile kwamba mtu eti anakuzamia na kuchukua anaenda kukupeleka kwake. Inakuwa kwamba ni wapo hapo tu, wewe kwako unasahau kurudi. Kama ni kwenda, kama ni masuala ya kazi, miezi mingapi narudi nyumbani au wiki ngapi nakuwa na mimi niko kwangu. Sio ile kwamba mtu anakuchukua kwamba nimekudhamini. Unajua kuna udhamini mwingine mtu anaweza akakudhamini. Kuna udhamini mwingine wa kukomeshana. Mtu anakudhamini kwamba babu wewe twende kazi. Sawa, bei gani? Bei kadhaa. Jamaa aliyekuchukua, kama nilivyoongea kwamba sisi binadamu akili tunatofautiana. Hasa mawazo yake anaweza yakamtuma achukue hata gari mbili. Leo unamaliza mbili hapa, afu gari nyingine anampiga matangazo kule. Unatoka mbili hapa, kesho tena matangazo kule.
Si ndio hivyo sasa? Si ndio hivyo, mimi kuna msanii mmoja nilifanya naye interview, amezunguka zaidi ya show 88 mpaka anakuja kukamilisha. Sasa ndo najaribu kuwaza ukipata mdhamini wa namna hiyo anataka mfanye show afu mwisho wa siku mtajua namna mnavyogawana mapato. Utakuwa uko tayari kwa hilo ama unataka tu ile unaenda unarudi unaenda unarudi unataka zile zaidi?
Mimi katika mawazo yangu kama ni kunidhamini, anidhamini tu kwa kuongea kwamba tunaongea, tunapanga bei kwamba tunafanya 1 2 3, naenda narudi. Sira ya kudhaminiwa babu naye mnafunga mkataba na mtu miezi kadhaa unatoka. Sasa ukishatoka hiyo miezi kuja kurudi ni shida.
Sasa maokoto yapo.
Maokoto waga yapo, lakini siku zingine hayapo.
Sasa tunakwambia ukishasaini mkataba si makubaliano ni sheria ile, umeingia makubaliano bwana, mimi nitafanya kazi yako. Haya, poa. Umeelewana shilingi kadhaa, naye kazama mfukoni, katayarisha mazingira, naye kagharamikia maandalizi hiyo, labda mtafikia wapi, madensa nini, kila kitu. Si utakuwa tayari lakini ama wewe unataka ile labda mwezi mmoja narudi miezi.
Ile ya kudhaminiwa yenyewe sawa. Sio kwamba kama lile swali la kwamba nitoe pale kwangu anipeleke wapi, ni hamna. Kama ni kunidhamini niende nikafanye kazi nirudi, ila nijue kabisa na mimi kwamba nina familia. Unajua kuna udhamini mwingine unaweza ukaenda ukadhaminiwa, ukasahau na kusahau kwamba nyumbani una familia, wakati kule nyumbani umeacha watu, una watoto. Alafu umeshapita hivi kwamba nimeshadhaminiwa.
Sababu upo kazini.
Sasa huko kazini kuna kazi zingine unaweza ukadhaminiwa. Ni kama kale ka msemo. Unaenda kupiga ile nongeji. Sasa unabaki kuwa pale pale sasa.
Unaogopa kupigwa nongeji.
Kata pigo ile nongeji unakuwa pale pale. Ukumbuke hata nyumbani.
Si unatulia tu lakini si fresh.
Sawa, kutulia unaweza ukatulia. Ile familia kule nyumbani na wale ulioacha kule wanakufikiria nini? Hiyo ndio changamoto.
Hiyo ndio changamoto. Vipi sasa, una neno gani kwa mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako?
Neno tu kwa washabiki wangu wanafuatilia kazi zangu, naombeni tu wote washabiki tusapotiane.
Na wanakupata vipi wakitaka kukutafuta? Kuna mtu labda anatamani anataka afanye kazi na wewe, anakupata vipi kwa wepesi?
Kwa wepesi tu kuna namba zangu za simu, ukitafuta tu hata zile nyimbo za Lukuba unakutana na namba zangu za simu pale.
Zipi sasa?
Hizo namba, kuna namba ya Hoteli ambayo natumiaga tangia nianze mwaka 2018. Inaanzia na 06 29 55 70 65. Namba ya Voda ni 0759 086 917.
Hem, tupe kakionjo. Tumezungumza tu hatujaona hata kakionjo kokote ka kazi yako moja, tusikie na lile vokali lako pia bila kulipitia kwenye mashine ma auto tune hajapita hapa, tulisikie. Kakionjo kadogo tu hata dakika 2.
Kadogo tu eti. Haina shida. Ilomberi je babyaji konena hawelelo, ilomberi je babyaji konena hawelelo, mwana la unabibo hangwa baletegeleka bantu lukubana bile buhangwa baletegeleka bantu lenyahenga keta changwa jile polomoka engulu, lenyahenga keta changwa jile polomoka engulu, bana welelo bichane yako kumye yene tashiraga, bana welelo bichane yako kumye yene tashiraga.
Hapo unamaanisha nini hapo? Hapo hapo. Tusimalize unono, si tukamala unono.
Sawa kabisa.
Hapo unamaanisha nini kwa
Kwamba bana welelo bichane ya kukumita shiraga.
Mm.
Pia inamaanisha kwamba yani ya kukumya ni ile sasa neno letu la KISIMA ya kukumya, yani ile ya kuguna. Kwamba ya kuguna waga iishi.
Ndo namaanisha hivyo.
Na Lukubha Long'weli.
Unasikia tu wanaguna, haishi hiyo.
Haishi. Maliza hivyo. Kama umefika hapa kwa mara ya kwanza, tukuombe ubonyeze alama ya kusubscribe, afu ubonyeze na ile alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umesupport. Zipo interview nyingi zinakuja. Enjoy.
Ni wasaa wa kupepeta. Kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, madirekta, maproducer na wadau mbalimbali wa mziki wa asili. Wa mziki wa asili. Hapa utakutana na Mwamba, senior engineer. Parakiaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.